As-salatu lughatan, hii swala kwa kilugha ya Kiarabu, adduau ni dua. Hii swala ambayo ninayoiswali mimi na wewe kwa tafsiri na ufahamisho wa lugha ya Kiarabu, adduau ni dua. Ukiangalia swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni nini? Ni dua. Kila kitu unachokifanya pale ndani unamlilia na kumuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu istilahan, lakini tukiangalia swala kisheria sasa, ataabudu lillahi jalla wa ala, ni kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, biaqwalin, kwa kupitia maneno, wa af'alin, na kwa kupitia matendo, makhsusatin, ambayo ni maalum, ni maalum kwa mafundisho ya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuleta maneno yako ndani ya nini? Ya swala ukatuambia ndiyo swala. Yale maneno unayoyazungumza ndani ya swala, vile vitendo unavyovifanya ndani ya swala ni maalum kwa ajili ya swala hiyo kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muftatihatin bitakbiri, swala hiyo unaanza kuingia kwa kupitia takbiratul ihrami. Ndiyo pale huwa unapiga ile takbira yako ya kwanza kabisa ya kuingia kwenye nini? Kwenye swala. Allahu akbar. Hii inaitwa takbiratul ihram, yani takbira ambayo inakuharamishia na kukukataza kila jambo ambalo kwamba halifai kufanywa ndani ya swala ambalo linahusiana na nje ya swala hiyo. Ndiyo maana inaitwa takbiratul ihram. Muftatihatin bitakbir, inafunguliwa kwa takbiratul ihram. Muhtatimatin bitaslimi, inamalizika hiyo swala kwa kutoa salamu. Ndio pale unatoa salamu yako mkono wa kulia, kisha unatoa salamu yako kwa mkono wa kushoto. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Huwa swala imefanya nini? Imemalizika. Kwa hiyo tutaangalia kuanzia takbiratul ihrami ni jinsi gani unatakiwa uilete, unatakiwa usome nini, ukienda kwenye rukuu ufanye nini, ukienuka useme nini, ukisujudu, mambo yote hayo, swala yote kwa ujumla tutaizungumzia katika darasa zetu hizi insha Allahu taala. Kaangalie kitabu kinachoitwa Kishaful Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 221. Pia kwenye kitabu Asharhul Mumti'u Libni Uthaymin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 5.